Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninayo furaha kukualika na kukukaribisha katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini. Leo tena Mungu ametupatia nafasi na fursa ya kukutana katika kipindi hiki ambacho kinaangazia hasa kile wanachokiamini Waadventista. Na hii leo kama ilivyo ada, mimi ni Manase Rusaka, pamoja nami ninaye mchungaji Enos Mwakalindile.
Yeah.
Mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Mungu ametupatia neema yake na uhai, tumekutana tena leo.
Kabisa kabisa.
Karibu sana katika kipindi hiki cha Ufunguo.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Asante, nafurahi kwa hapa.
Amina. Karibu.
Asante.
Sasa kabla hatujaenda mbali zaidi, nikualike uweze kutuongoza kwa ombi.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi tena hadhimu ya kujifunza neno lako. Tunahitaji kujua yote uliyotuandalia katika saa hii. Tunaomba utufunulie macho yetu tukapate kuyaona na kupata uzima na nguvu maishani. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mchungaji, asante kwa ombi la baraka.
Asante sana.
Basi mtazamaji, tunapoanza kipindi hiki siku ya leo, tutaangazia uungu.
Uungu.
Tutajifunza kuhusu Mungu. Watu wengi wamekuwa na maswali kuhusiana na uwepo wa Mungu pamoja na jinsi anavyofanya kazi. Kwa hiyo leo huenda kwa muhtasari tutaangalia na kufahamu hasa pengine sasa mchungaji utatupeleka moja kwa moja kwa sababu watu wana maswali sana kuhusiana na Mungu.
Yes.
Mungu hasa ni nani?
Mungu ni nani? Tukirudi kwenye maswali ya watu, kila mtu anapouliza Mungu ni nani, anakuwa na nadharia na picha fulani. Mungu ni nani? Lakini labda tungesema kwa kawaida tunapotaja Mungu, tuanze na jinsi tunavyolichukulia jina hili Mungu. Tunaangalia tunavyovijua, tunavyoviona, alafu tunapiga picha kwamba yupo huyu ambaye anaitwa Mungu. Yaani vilivyoumbwa kwa vyovyote vinamuumba. Mungu ni muumba hivi fulani. Hatujawahi kufikiria kwamba kiumbe kikatajwa kama Mungu. Kwa hiyo labda kupitia kazi za uumbaji tukasema okay, kwa vyovyote yupo Mungu. Tujiangalie sisi wenyewe, kuna baba, kuna mama, okay, waliotuleta duniani. Wakati mwingine tunaita ndio Mungu duniani, ndio waliotuleta duniani. Lakini tunasema nao hao wameletwa na nani? Nao hao walioletwa waliletwa na nani? Bibi na bibi. Kwa hiyo yupo Mungu, yupo Mungu. In fact hata Mashariki ya Kati ya enzi hizo waliamini ya kunaweza kuwa na miungu mbalimbali, lakini yupo Mungu ambaye ni msababishaji, mwezeshaji wa kila kitu, ambao wengine wote wako chini yake.
Huyo ndiye Mungu.
Huyo ndio Mungu.
Na ukiachilia mbali sifa ya kuwa muumbaji, ana sifa zingine za ziada ambazo zinaweza zikamtofautisha na kitu kingine.
Mungu wa Biblia sasa, Mungu ambaye anajifunua katika Biblia. Achana na huyu, maana unajua tukisema watu wanavyofikiria juu ya Mungu au Mungu wanavyomtambua, hapo tunaweza kuwa na majibu mengi mbalimbali. Wabudha, Wahindu, wenzetu wa Kiislamu, na hata miongoni mwa Wakristo tuna aina mbalimbali ya majibu. Lakini sisi tunatamani majibu yetu yatoke kwenye Biblia. Na hapo tukijaribu kujibu swali hilo, Mungu ana sifa gani? Kwanza, Mungu huyu ambaye ni msababishaji, mwezeshaji wa kila kitu, jinsi alivyojifunua katika uumbaji kama anavyoripotiwa na manabii na mitume, tunaweza kusema sifa zake zinajulikana kwa namna anavyojitambulisha kimajina, namna anavyojitambulisha katika utendaji wake wa kazi, na namna anavyojitangaza mwenyewe au sifa zake, namna anavyojiainisha mwenyewe, anavyojipambanua mbele yetu. Lakini kwa jina tungesema, tukianza na kwa jina tungesema Mungu Eli Waibrania walivyomuita, wale manabii walivyomuita Waibrania, of course wengi walikuwa wa Kiebrania, Eli au Elohim, Mungu. Ni kama walitohoa hilo jina kupitia majirani zao, maana majirani pia nao waliamini katika miungu mingi, lakini waliamini katika Mungu mmoja ambaye miungu mingine yote hii inatokana naye. Wakamuita Mungu huyu ambaye alijifunua kwao kupitia babu zao Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu ambaye alijifunua kupitia matendo yake ya wokovu akiwatoa Misri. Walimuita kama Mungu, the God, yani ndio Mungu mwenyewe, Elohim wakimuita. Yani hao wengine wakimuita Mungu kwa jina Mungu ni kwamba wengine wote sio miungu, yeye ndio the God, ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo yani ili kutukuita Mungu mwenyewe, yani ni kwamba yeye ndio wa kwanza, yani yeye ndio top, yani yeye ndio kila kitu.
Mchungaji, hapa unanipatia nafasi ili nifikirie zaidi kwamba Mungu tunapozungumzia ni kitu kikubwa sana.
Tena ukisema kitu bado kama unakidhalilisha, sio kitu.
Sasa ni lini Mungu anakuwa mkubwa kiasi kwamba hawezi kutosha kwenye fikra za kibinadamu kumwelewa vizuri, lakini pia ni lini anakuwa mdogo kiasi kwamba anaweza kuishi ndani ya mtu?
Ukubwa wa Mungu. Ukubwa wa Mungu. Ni lini anakuwa mkubwa? Ni lini anaweza, au ni lini anakuwa anasema nashindwa kumueleza. Yaani huyu ni mkubwa mno, kubwa mno.
Unashindwa, ni mkubwa mno.
Alafu lakini bado ninaweza.
Anaweza kuwa mdogo kiasi kwamba akaishi ndani yako, akaishi ndani yangu, akaishi ndani ya mtazamaji.
Baadaye tutakuja kuzungumza huyu Mungu ni fumbo la mafumbo. Ni kama mtoto mdogo aliweza, ana miaka miwili mitatu, anatafuta kumuelewa babake. Tafuta kumuelewa babake. Hapo napo ni kazi. Zaburi ya 143 anasema, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka. Peke yake. Wewe kama ushawahi kuona watu maarufu, yani sasa yeye amezidi, peke yake limetukuka. Anasema adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Mahali fulani Biblia akasema kama mbingu zilivyo juu mbali na nchi, ndivyo mawazo yake yalivyo juu mbali na nchi. Kwa hiyo lini alipoanza kutukuka hata akawa juu? Yaani niseme tumezaliwa tukiwa chini tayari, yeye akiwa juu tayari, akiwa Mungu, sisi tukiwa kiumbe. Tangu lini? Tangu wakati huo. Lakini lini, kama ulivyosema, tunapoweza bado tukamwelewa huyu aliye juu akakaa. Niseme tangu tumezaliwa pia nayo ina grade zake, niseme, yani ina awamu yake. Tangu kuzaliwa kuna ufahamu wa Mungu. Kwa mfano tukizungumza katika Zaburi ya 17, Paulo alikuwa anajibu kama hili kwa watu wa Athene. Watu wa Athene walikuwa ni wa Kigiriki, si Waibrania, walikuwa wanamjua Mungu wa Biblia, wa Kigiriki. Akasema, akaona anasema, Bwana, nimeona kuna madhabahu hapa imeandika kwa Mungu asiyejulikana. Akasema sasa mimi nimekuja kwa ubiri. Matendo 17 mstari wa 23 pale sehemu ya mwisho anasema mimi nimekuja kuwahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu pasipo kujua.
Kujua.
Kwa hiyo japo hatumjui, lakini kuna kumjua fulani, unasema no, kuna namna ninavyotakiwa kumuitikia hata kama ni kwa kukosea. Ndio akaanza kumwelezea. Na moja kati ya vitu ambavyo niseme tunaanza kuvijua mapema ni hapa anapoendelea sema, Mungu aliyofanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi. Hii hata Waathene walikuwa wanajua kwamba kuna Mungu ambaye hatumjui, ambaye kwa vyovyote ni muumba wa vitu vyote hivi, ambaye ni Bwana. Unajua unaweza kuja kwenye nyumba ya mtu, si ndio hivyo? Ukakuta furniture, ukakuta feni, ukakuta kila kitu, chakula nini, kila kitu. Kama una akili timamu utakuwa unajua tu kwamba kuna mwenye, kuna bwana wa nyumba aliyenunua meza, aliyetengeneza meza, aliyeweka kochi, aliyeweka vini, kila kitu. Kwa hiyo mimi nasema huu ufahamu tunaanza kujua tukiingia duniani Kwamba kwa vyovyote jua, mwezi hili linaamka asubuhi, hilo mchana, jioni limekwenda kulala, mwezi unatawala mahali pake na nyota zote na kila kitu kiko katika uratibu. Kuna mratibu basi. Kama kila kitu kiko kwenye uratibu, kuna mratibu basi. Vilijileta? Kwa vyovyote havikujileta. Kuna aliyevileta. Viko vyenyewe, vinajimiliki vyenyewe, hakuna mmiliki. Huu ni uelewa kama una akili timamu. Lakini Biblia mahali fulani inasema katika Warumi sura ya kwanza anasema, lakini wanadamu wengi, na hata sura ya 3 anasema wakatafuta kukataa ukweli huo kuhusu Mungu ambao unajulikana kwa kazi zake tangu uumbaji, uweza wake wa milele na uungu wake, kwamba ambao unajulikana kupitia kazi zake. Anasema wakakataa kuamini kwamba Mungu yupo. Walikataa kivipi? Hawakumpatia utukufu, hawakumshukuru. Unajua unaweza kuamini kwamba Mungu yupo lakini una act kana kwamba hayupo, eh? Anasema ndivyo ilivyokuwa. Na mahali pengine Zaburi anasema mwanadamu akasema moyoni mwake hakuna Mungu. Mpumbavu, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Si ndio hivyo? Kwa hiyo lazima uwe umepumbaa, umekataa vinavyofahamika, vinavyojulikana vya Mungu.
Asante mchungaji. Sasa utusaidie mimi pamoja na mtazamaji kuhusiana na Mungu. Ni jambo linaloonekana kama ni mtambuka hivi. Kuna theolojia nyingi ambazo zimeibuka, nadharia zikaaminika zaidi kuliko uwepo wa Mungu, licha ya kuona kazi ambazo zimefanywa na Mungu mwenyewe. Unadhani sasa ili kumfahamu Mungu kwa kuangalia hivi vitu vilivyofanyika inatosha? Na kama haitoshi, ni kwa nini nadharia hizi ambazo zimekuja kama za uibukaji zimepata nafasi kubwa kuliko vile vitu vyenyewe vya asili?
Asante sana. Tukirudi kwenye ile mafungu ya Matendo sura ya 17, anasema Mungu alituacha akiwa ameziacha kazi zake zote hizi, akatuacha kila mmoja kwenye darasa lake. Watu walibaki katika mipaka ya nchi zao, makabila yao, wamtafute Mungu. Anasema 17:27, ili wamtafute Mungu ingani kwa kupapasa papasa. Lakini anasema baadaye zama hizi Mungu anajulikana waziwazi kupitia Yesu Kristo. Labda nitoe mfano. Tumekuwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Unaweza ukasema ninamjua Mwalimu Nyerere. Unamjuaje? Nimesoma vitabu vyake. Unaweza kusema nimesoma vitabu vyake, au nimefuatilia maisha yake, nimefuatilia hotuba zake, nimesoma kazi zake. Na unaweza ukaanza kumwelezea. Wewe unavyomwelezea na yule mwingine anayesema nimesoma vitu hivyo hivyo, anavyovielezea mkawishia kubishana. Ndio hizo naziita nadharia tofauti tofauti. Kila watu wamesoma kazi za Mungu kwa kupapasa papasa hivyo hivyo. Maana niseme kwa kupapasa, yani kwamba tunatazama Wakorintho kwanza 13 anasema yani kumjua Mungu tunamjua kwa sehemu sehemu. Na hata hiyo sehemu ikija sehemu kubwa zaidi, ile sehemu ya kwanza inabatilika. Yaani ule uelewa wa kwanza unabatilika, unakuja mwingine mpya. Kwa kupapasa papasa tu haiwezekani. Ndio maana Yohana wa kwanza anasema ili Yohana wa kwanza sura ya, sio Yohana wa kwanza, Yohana sura ya kwanza anasema hakuna aliyemuona Mungu wakati wote. Kwa hiyo wengine wote wamepapasa. Hata manabii tungesema wamemwelezea Mungu kwa sehemu sehemu. In fact Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema Mungu kwa wakati zama hizo za kale alikuwa akijifunua kwa sehemu sehemu, kwa sehemu na sehemu kwa manabii, lakini sasa amejifunua waziwazi kupitia mwanawe ambaye ni chapa ya nafsi yake. Sasa katika Injili, katika Yesu Kristo ambaye anaripotiwa na mitume, tunamjua, tunakutana na mwana, tunaambiwa ambaye anatoka kwenye kifua cha Baba. Kifua cha Baba maana yake analala kifuani pa Baba, anaujua moyo wa Baba, anamjua Baba, anaweza akamwelezea Baba sawa sawa. Kwa hiyo zima ubishi, labda niseme zima ubishi. Haya ni matamko ambayo unaweza kusema labda wenzetu wa dini zingine wanaweza kusema matamko yenu ninyi wa Kristo ni ya kujitapa mno. Lakini niseme sio kujitapa, ndio huo ndio ukweli wenyewe. Aliyeshuka kutoka kwa Baba, mjumbe wa Mungu ambaye anasema wewe unaweza ukanielezea vizuri kwa sababu unanijua ana kwa ana, uso kwa uso, ni Yesu Kristo. Na tuna ushahidi ya kwamba ametoka kweli kwa Baba, kwa sababu japokuwa alipokuja kwa walio wake na walio wake hawakumtambua, na mwishoni wakamuua, Baba akamfufua kutoka katika wafu, na sasa amemweka kuwa juu ya vyote. Sasa huyu akizungumza chochote juu ya Mungu unapaswa kumzingatia
Asante. Tutarejea hapo kwa sababu nadhani kutakuwa na maswali kadhaa kidogo ya kumweka sawa mtazamaji pamoja na mimi.
kidogo.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini. Leo tunaangalia uungu, tukimtazama Mungu ni nani, na mimi ni Manase Rusaka, pamoja nami ninaye mchungaji Enos Mwakalindile. Mchungaji, katika kujifunua kwa Mungu tunamwona Yesu
Yes.
akitoka kifuani, anajua mpaka mapigo ya moyo ya Baba.
Ya baba, moyo wa Baba uko wapi?
Lakini sasa pamoja na ujio wake na ushahidi huo wote, ninakumbuka kisa pale msalabani, wakati umati mkubwa uko pale, waliomtambua ni wachache sana. Ni kwamba hakuwa na namna nzuri ya kuweza kufikisha ule ujumbe aliotoka nao kwa Baba, au ni bado tu hata yeye mwenyewe haeleweki kwa sababu ametoka kwa Mungu.
Swali zuri sana. Hilo linaweza likatupeleka kwa Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Pale msalabani. Pale msalabani kulikuwa na vituko. Kuna vituko. Mungu alijifunua kupitia udhaifu wa Yesu aliyening'inia pale msalabani. Yaani Mungu alionyesha uwezo wake kupitia unyonge wa Kristo pale msalabani. Kama kuna contradiction, eh? Yaani kupitia udhaifu wake ule ule na watu hawamtambui, kumbe Mungu ndivyo alivyokuwa anajionyesha jinsi hasa alivyo. Naomba nikwambie, kama unakuwa kila mtu anakuelewa, yaani kila mtu wewe unaeleweka, basi wewe ni mtu mdogo sana. Yaani wewe kama mtu yani simple, kila mtu anakuelewa, sasa wewe namuelewa wewe, yaani basi wewe uko simple mno. Mungu ni siri. Yaani ukisoma Wakorintho kwanza sura ya 2 hapa anazungumza ni siri, ni hekima iliyofichwa. Na ndio maana anasema hata wale ambao juzi wakina Petro walisema wewe ndio Kristo mwana wa Mungu. Yesu alipokuwa Mathayo sura ya 16, na Yesu anasema kweli mwenye nyama na damu havikufunulia hivi ila Baba yangu wa mbinguni. Lakini hapa msalabani alishamkana Yesu, alishakimbia. Lakini hapa msalabani anasema ndipo mahali ambapo Yesu alikuwa anajidhihirisha yeye ni nani. Ukisoma sura ya Yohana sura 17 anasema Baba, saa imefika, mdhihirishe mwanao, mtukuze mwanao. Na pale akiwa amening'inia msalabani namna ile, wakati wengine wanasema ameaibika, kumbe ndio ametukuzwa. Sasa kwa vipi? Anasema watu hawakujua na waliomsulubisha hawakujua kwamba kumbe wanapomsulubisha huyu Bwana ndio wanajiandikia wenyewe sentensi ya kifo, na yeye ndiye anasimikwa pale msalabani. Yani ndio alikuwa anasimikwa. Msalaba ndio kiti tena cha enzi. Yeye pale ndio alikuwa ametoa mamlaka, ameangusha mamlaka zote. In fact sura ya pili anasema Wakorintho wa kwanza sura ya pili hapa tukisema Wakorintho wa kwanza Sura ya 2 anasema mstari wa 7, mstari wa 8 twende kwa sababu muda kidogo unakwenda na kuona na wewe hapa unataka majibu ya haraka haraka. Anasema ambayo hiyo hekima iliyofichwa hiyo, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata moja, maana kama wangelijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu, wasingemsulubisha. Sasa angalia, ni wachache waliomtambua pale msalabani. Yule mwizi, Bwana unikumbuke, alimtambua kwamba anaingia kwenye ufalme wake, amkumbuke. Na yule askari akasema hakika, alivyotazama alivyokufa tu, hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Askari
Mpaka anaenda kuzikwa, ilionekana kana kwamba falme za dunia wenye kuitawala dunia hii wamefaulu. Wakina Pilato wametawala, wakina Herode wamefaulu, wakina kila mmoja anasema tumemzima, alijifanya kuwa ndio Mungu. Si alijifanya kama mwana wa Mungu. Yuko wapi sasa? Siku ya tatu, rafiki yangu, kaburi, ardhi ilishindwa kumshikilia. Alitoka na alionekana live, sio kwa watu wawili watatu. Baadaye jumla rekodi inasema 500, tena kwa wakati nyakati tofauti tofauti ndani ya siku 40. Na hao watu waliomuona walikaa muda wa kutosha wakisimulia wamemuona. Sio maluelue, sio yale mambo anasema ni ile sitoamini kwamba kama ndugu yako amekufa unasema mimi siamini amekufa, mimi siamini. No, no, no. Walithibitisha amekufa, walimzika, walimzika kabisa.
amezikwa,
Na kila alipojitokeza kwao walikuwa ni kama vile waliposikia kwamba kwanza amefufuka, walikuwa kama waamini, hawakutazamia kwanza. Na ndipo Yesu anasema mbona? Kwa hiyo niseme jinsi Mungu alivyojifunua kwa wanafunzi wake inatuonyesha jinsi ilivyo kazi kumjua Mungu. Maana hata wale ambao walikuwa walio wake wale kabisa, amekaa nao kabisa, anafundisha, anajifunua, anafanya miujiza, yani anafanya vitu ambavyo hakuna mwanadamu anafanya. Wewe unakumbuka siku ile Galilaya, dhoruba dhoruba, anasema iwe kimya. Nani kama sio Mungu?
inatulia.
Wewe unaweza kunani hapa ile ziwa Tanganyika hapa, najua unatokea kwa ziwa Tanganyika, oh, kimya. Unless una power, una nguvu ya kutiisha ambayo kwa kweli ni Mungu pekee. Au unasema dhambi zako zimesamewa, na kama unabisha anakwambia nyanyuka, jitwike godoro uende.
Uende.
Na ulikuwa mgonjwa kweli kweli. Nani kama amekufuru kweli utanyanyuka? Kweli utanyanyuka? Kwa hiyo alikuwa Mungu japo hawakumtambua. Ndio maana anasema unaweza ukasoma kitabu cha Yesu, hata niseme hata hizi Injili, alafu katangaza ukasema mimi sijamuona Mungu bado. Lakini kama utafunuliwa, kama utamjua. In fact, Mwalimu Nyerere unaweza kusoma, nirudi kwenye ule mfano, unaweza kusoma habari zake na mkabishana, mimi namjua, mimi namjua, na vitabu vikaandikwa. Na niseme mpaka sasa hivi vitabu vya theolojia juu ya Mungu ni hivi. Achana na katika dini zingine, hata ndani ya Ukristo ziko nyingi. Kila mwanazuoni anatafuta kumwelezea Mungu yuko hivi, Mungu yuko hivi, Mungu hivyo. Lakini kumjua Mungu ambako ni kwa manufaa, nadhani baadaye tutaweza kuzungumzia zaidi, ni kumjua katika muktadha wa mahusiano. Kumjua kama wewe ni mtoto afu unamjua kama yeye baba. In fact, Makongoro Nyerere, yule mtoto wa Nyerere, anavyomwelezea baba yake ni tofauti na maprofesa walioandika vitabu juu ya Nyerere. Kwa lugha nyingine, anamjua kwa undani wake kuliko wale wanaomuona majukwani amevaa suti. Yeye anamuona amevaa pajama, anamuona akiwa kwenye mudi tofauti tofauti, anamuona akimuonyesha upendo ambao ni tofauti anaweza kuonyesha hadharani. Anamjua kwa undani wake.
Asante mchungaji. Sasa labda kwa sababu muda wetu umetukimbia, amejifunua bado watu hawamfahamu. Hivi jambo la kumfahamu Mungu sasa ni langu mimi mwenyewe kwamba nifanye jitihada nimfahamu Mungu, au nikae nisubiri mpaka Mungu mwenyewe atakapopenda kujifunua kwangu? Kwa sababu kama tulivyosema hapo kwamba Mungu ni mkubwa kiasi kwamba Akili zangu, mawazo yangu hayawezi kutosha kumfahamu. Kwa hiyo nikae nisubiri rehema zake zijifunue kwangu, au nitafute kwa kupapasa kama ulivyosema, ili niweze kumfahamu Mungu.
Yaani wewe ukianza kuwashwa washwa, unahisi nataka nimjue Mungu, ujue umewashwa na upendo wake, anakuita.
Amen.
Na kuna dalili, yaani kama hutampinga kuna uwezekano ukamjua. Kama wewe, mimi nasema hata wote wanaotufuatilia sasa hivi katika kipindi hiki cha
Ufunguo wa Matumaini,
Ufunguo wa Matumaini, hawa ni watu ambao mimi nasema tayari wanawashwa, yani tayari wanaitwa na Mungu, na Mungu anavuta watu. Inawezekana mpaka umefika unatamani habari ya Mungu kupitia uzoefu uliopitia maishani, au kupitia watu uliwaona maishani wanaomjua Mungu, au kupitia namna nyingine mbali. Mungu anasema na sisi namna mbalimbali kutuvuta. Kwa hiyo initiative au nani anayeanza, ninasema ni Mungu. Mungu unajua anatafuta, mahali fulani katika Yohana sura ya 4 anasema Mungu anatafuta waabudu Bwana. Mungu anatafuta worshipers, watu watakaoweza kumwabudu kwa undani na kwa ukweli, katika roho na kweli. Kwa hiyo anatafuta kuwavuta, anaenda kisimani, anaenda popote popote pale alipo, kwenye kochi pale ulipo, anakutafuta. Na kama mimi nasema, na kama sasa utafungua moyo, anasema mtanitafuta, ahadi yake anasema mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Yaani anapokuvuta anataka umtafute. It's like ni kama ule mchezo wa mfichamano, yani unajificha, mwenzako anakutafuta, unajificha, unajitokeza, alafu unakimbiza tena. Yaani Mungu mimi ninavyofahamu hata katika maisha yangu, kuna wakati unasema nimempata, alafu baadaye unasema ah, mbona kama hayupo tena, kama amejificha tena. Unaanza kumtafuta tena, na kila unapomgundua anaonekana katika upya, katika uzuri zaidi. Mahusiano yoyote, hata ya ndoa, hata ya mtoto na mdogo, ni ya kutafutana. Kila siku kuna kurasa, na kila mmoja akiwa na nia kutafuta kumjua, kumkaribia mwenzake, ndipo kujuana kunapotokea.
Nikushukuru sana mchungaji kwa kuja kushiriki pamoja nami katika kipindi hiki.
Shukrani sana.
Nimebarikiwa sana katika kipindi cha leo, nami kwa sehemu nimemjua Mungu.
Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe.
Asante. Basi mtazamaji, kwa leo hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini. Tumemjua Mungu na tutaendelea kumjua kwa sababu tutajifunza siku kwa siku mpaka atakapokuja kutuchukua. Na tunapohitimisha kipindi hiki, kwa niaba ya mchungaji Enos Mwakalindile na mimi ni Manase Rusaka, nikualike wakati mwingine tena upate nafasi na fursa ya kuungana pamoja nasi ili tuweze kubarikiwa pamoja. Na sasa nikualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kuwa wema wako unatosha, ulivyokuwa mkubwa kiasi kwamba hatuwezi tukakufahamu, ukakubali kushuka mpaka kwenye levo yetu ili tuweze kufahamu na ukajifunua. Tunaomba sasa utupatie nguvu ya kuendelea kujifunza kuhusu wewe siku kwa siku mpaka kwenye ukamilifu wetu. Neema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi, ukambariki mtazamaji wetu na kumpatia neema yako, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amina.
Mchungaji, ubarikiwe sana.
Asante sana. Asante sana.
Mungu akubariki.
Nimefurahi kuwa pamoja nawe.
Amina.